Mwanamke ambaye hapati siku zake, yani haingii katika hedhi kwa namna hali yoyote ile, basi tumia hii nayokupa insha Allah biidhnillahi alkarim, basi utapata siku zako insha Allah. Njia fupi na ni nyepesi kabisa insha Allah. Ni hipi hiyo? Kuwa tahara tu, uwe tahara, anayesoma awe katika hali ya tahara. Unaweza ukasoma wewe mwenyewe, akakusomea mtu ustadhi, shekhe, nani akakusomea, haina shida kabisa, ila itasomewa katika maji. Hizi ni aya katika Qur'ani, itasomewa katika maji, jagi lako lita 1.5 na kuendelea, itasomewa hizi aya. Haya, aya zipi hizo? Ni hizi hapa. Aya ya kwanza ni aya ambayo ipo katika Suratul Fathi, aya ya kwanza kabisa. Itasomwa kila aya utasoma mara 11 kwa mtindo huu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fatahna laka fathan mubina. Inna fatahna laka fathan mubina. Inna fatahna laka fathan mubina. Mara 11. Nimesoma mara tatu tatu kuonyesha tu mfano. Kwa hiyo atasoma mwenye kusoma mara 11 katika maji yaliyokuwa safi. Aya nyingine atakayoisoma ni aya ambayo ipo katika Suratu Nabai, aya ya 19. Allah anasema wafutihati samau fakanat abwaba wafutihati samau fakanat abwaba wafutihati samau fakanat abwaba, mara 11.